Je, na mimi nakuuliza swali hapo hapo. Si ndio? Angekuwa ni John Bocco au Chama Miquissone, ingeweza kubaki miezi miwili mpaka leo hii kwamba hawajakaa mezani na kujua mustakabali wa baada ya mkataba kumalizika?
Cha Dickson.
Je, kinachomkuta Shabalala ni ile ile kwa sababu ni beki na mabeki huwa hawapewi thamani?
Yote majibu. Yote majibu. Inawezekana akashika beki hapa cha mtoto wa nyumbani ile sio ile kuishi kwa mazoea, huyo tuna shida tuko na nini? Kwa sababu labda haoni misukosuko kwake na nini. Mazoea wakati mwingine ni mazoea, badala vitu viende kwa weledi tunakwenda kwa mazoea.
Anakwenda kuchukulia poa. Na unajua matajiri walivyo, wa matajiri wa bongo bongo hao, hasa kwenye hizi timu timu, ni watu ambao wanapenda watu wa sometimes kusujudiwa.
Tunachukulia poa.
Umeelewa? Yaani mtu ukiwa na mambo yako wanahisi kama vile labda jeuri. Umeelewa?
Ukiwa na msimamo unaonekana na kiburi.
Wanaweza kukunjia tu kwa sababu wanataka watu ambao all the time wanaenda kunock, kwenda kugonga, kupiga hodi kwenye milango yao.
Bwana vipi jamani, mimi mkataba wangu umebakisha miezi 8 sasa. Vipi tunaweza tukakaa mezani tukae?
Umeelewa vizuri? Au mwingine anaweza kama na mkataba, ana unajua ile tunazungumzia, unajua ile inatoka vipi hata katika maisha yetu ya kawaida haya, si ndio?
Sasa
Ukiwa na tabia ya kwenda kuwapigia hodi ukiwa na jambo lako, huwa wanatend sio kukusaidia, ila wanatend kufanyaje? Kukutekelezea hilo jukumu lako wakati huo, na wanakufanya kama ndo wamekutia nyavuni, alafu wanakuchukulia poa tu,
Wanakutumia
Wanakuweka kwenye himaya yao.
wanakuwa kwenye himaya yao, alafu wao wanahisi sasa wanaweza kufanya jambo lolote kwa sababu wewe ushaenda wakakusaidia, wewe ulikuwa na shida.
Tuko kwenye himaya yao. Sisi tumekusaidia na bidi lipa tu utafanya.
Kwa hiyo haichukulii kama ni obligation yake kukusaidia kama binadamu au kama binadamu yake.
Sasa hebu tuidadavue kidogo kauli ya Heri Mzozo na tuangalie changamoto inaweza
Yeye anahisi anatumia hiyo
Yaani anakusaidia lakini utailipa kwa njia nyingine ambayo yeye anaijua.
ikawa wapi baina ya pande hizi mbili, yani Mohamed Hussein pamoja na klabu ya Simba.
na usipolipa usiniuze.
Maelezo ya Heri Mzozo, meneja wake, ameeleza kwamba miezi 6 yani mkataba
Kama ulipo usiniuze.
Hasa mimi sometimes napenda watu wenye misimamo.
ukibakia miezi 6 mchezaji anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote, lakini pia klabu ile ambayo inamiliki ambayo ni Simba sasa wanaweza kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya kusaini pre-contract ama mazungumzo ya kusaini mkataba mpya kabisa sofani mchezaji
Umeelewa? Hata jana nilikuwa namsikia Mzozo anasema akauliza hivi hivi Mzozo kwamba je, muda wote huo, ndio Shabalala amemwabu namuona leo
Labda pengine mikataba, unajua kama watu hawasomi email, hata mikataba hawapitii.
wao. Lakini kwa upande wa Simba hawakufanya hivyo wakati ambapo mkataba wa Mohamed Hussein ulifika ukomo wa miezi 6, yani mkataba wake ulikuwa
Unajua watu wetu utamaduni email tu hizi za day to day mtu asomi.
Sasa angalia mchezaji wa msingi, yani kwenye vyombo vya habari tu, yani kuonekana wanafanya vitu yani vitu vya pia tu ili weje.
umekaribia kumalizika na miezi 6 pekee ndio ilikuwa imesalia, yani tunazungumza miezi 4 iliyopita kutoka hivi sasa.
Sasa mambo mengine
Kwa hiyo kuna wachezaji wengine ambao ndani ya Simba
Mambo ya msingi yote yanaonekana hamna kitu kinachofanyika.
mambo mengine yanakuja yani kizembezembe, unajiuliza hivi watu kwa wanapitia emails.
inaonekana nao mikataba yao inamalizika usoni, kama Jonas Gerard Mkude, kina Manula, pia John Rafael Bocco, Erasto Nyoni, kina Francis Kahata na nyota wengine ambao mikataba inaelekea ukingoni, na nia tayari imekwisha kuoneshwa na viongozi wa Simba
Sasa kama emails tu za siku kwa siku upitii, na wewe ni taasisi kubwa unataka kuja duniani watu wanawasiliana vipi na wewe, utakosa kabisa mikataba. Inawezekana wamekaa kwenye makabati huko hawana muda, wanahisi kwamba wanacheza kwa wao wapo kubakia.
Wako Instagram.
kupitia mameneja na mawakala wa
Wako yani kwenye mitandao
Wanaangalia memes na likes.
wachezaji wao, na wengine tayari wamekwisha kusaini ile pre-contract
picha tu. Picha tu.
Yuko sio katembelea wapi sio
ya kuendelea kusalia katika kikosi cha Simba.
Unajua sometimes kuna mambo ya msingi
Nyota kama John Bocco inaelezwa tayari wamekwisha kusaini mkataba ama wamefikia makubaliano ya kuongeza mkataba.
kabisa ikawa hivi. Yaani unajua it doesn't make any sense kwamba eti wewe ni mtu ambaye ni mtendaji wa klabu hauko aware na status ya mikataba ya wachezaji, uko busy unafanya kazi yako.
Nyota kama Erasto Nyoni, kina Mkude, inaelezwa kuna mazungumzo ambayo ni advance yamekwisha kufanyika baina ya uongozi wa Mkude pamoja na uongozi wa Simba.
Mpaka usikie labda Yanga anamhitaji ndio unaanza kupata mhao wa kwenda kuhangaika kumtafuta.
Ndio maana tusikii story na tetesi za nyota hao kuweza kuondoka na kutafuta maisha katika timu nyingine, lakini changamoto inasalia kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye yeye inaonekana kwenye miezi hiyo ambayo ilibakia 6 ya kufanya negotiation na Simba, inaonekana kuna vipengele ambavyo hawakukubaliana baina ya Simba, huyo mtu ambaye alitumwa kwenda kuiwakilisha Simba, lakini meneja wa
Ina maana wao kama walishindwa kujadili haya ndani ya miezi 6 mapema kabla, na yeye tutafanya mijadala baada ya kumalizika kabisa sio tutakuja kuzungumza tukiwa sio. Mimi nikanafikiria nini? Niko sawa upande mzima. Nisema unaweza kama binadamu unaweza mpaka sasa hivi hawana mpango na mimi.
Alafu na kingine Romano, unajua ambacho kuna nilimuona nani Aji eti yeye anaweza kuzungumzia Shabalala, Simba
Mohamed Hussein ambaye anamwakilisha Mohamed Hussein kwenye mambo haya ya mkataba. Kwa hiyo changamoto ikaonekana kwa upande huo.
Unamuomba
imekulea, Simba sio imekufanyia nini, Simba imefanya nini? Boss, this is life. Mchezaji acheze kwa sababu eti anaipenda Simba, anaipenda Yanga.
biashara.
Haya ni maisha. Umeelewa? Kama kija Yanga akaonyesha thamani. Nimemsikia Mzozo, mimi I like Mzozo. Yaani kama tukiona watu kama wale watano tu wana shape with the industry. Mzozo anakuambia 100 million ubaoni mwaka mmoja. Minimum salary 10 million.
Thamani ya mchezaji wangu
Thamani ya kumthaminisha mchezaji wake.
unayo, njoo ula tusubiri.
Njoo nayo njoo, una tusubiri. Alafu hata aje EF aje yoyote yule.
No?
Akiwa na mzigo huu, ana uwezo wa mzigo huu.
I don't care. Njoo hapa msinyama na hangaiki.
Kimsingi unapaswa utumie pesa ili upunguze kujielezea sana au kuomba, kwa sababu unapokuja kumuomba mchezaji kwenye vyombo vya habari, sijui baki, sijui tutengeneze hashtag, yule mchezaji hawezi kuwa hashtag.
Umeelewa?
Hatolea familia yake na hashtag. Hataenda kulea familia yake kwa sababu umemsikia Mzozo anasema wachezaji wengi wa Simba au Yanga walicheza kwa heshima kubwa. At the end of the day sasa hivi hawana hata shilingi 10, wanaishi maisha ya kawaida.
Kuna watu walikuwa maarufu, majina makubwa, sasa hivi maisha yao wanadhalilika.
Ya kawaida.
Sasa wale wewe unapokuwa katika status hiyo usijifunze kupitia wale waliotoka. Lazima utengeneze maisha yako sasa. Una muda mfupi wa kucheza, tengeneza maisha yako, thamani yako iwe hapo. Lakini na kingine tunajua mifumo yetu sio kupigisha shoti kutengeneza dau. Ili dau lako liwe vizuri, lazima ukiwa Yanga utoe hadithi za Simba, ukiwa Simba utoe hadithi za Yanga. Kwa hiyo zote hizo zinawezekana, ni michezo ya soka letu tunalijua.
Hiyo sasa hebu niweke vizuri hiyo.
Yaani kuna nyakati ikifika unatengeneza bwana Yanga anataka huku tayari watu wanaanza kudemka huko.
Yanga anataka
Nani kwa
Jamani, mfano wakati ule Chama ile ilipigishwa shoti, watu wakaanza kudemka huku na nini, Chama akapiga.
Na Chama sikiza mambano.
Maisha yakaenda. Ikija huku watu wanapiga huku, watu wanademka huku, watu wanapiga.
Mambano.
Kwa hiyo hizo nazo zipo zote.
Na ni kweli kwa ngoja kitu kimoja. Na kweli Yanga wanamtaka Shabalala.
Of course yes, mchezaji mzuri.
Na hata ni mchezaji mzuri, yes.
Mchezaji mzuri.
Sasa mchezaji unaposikia kwamba mchezaji quality ya Shabalala mkataba wake unakwenda kuumeisha bado miezi miwili tu.
nahodha msaidizi.
Boss, kama ni mpinzani si unaenda kumchukua mchezaji wa bure.
Kwanza kuna mwingine unaweza kukuta saizi tayari watu washamalizana, wanasubiri muda ufike wabutue bakuli
Umeelewa? Kwa hiyo hapa cha kujifunza kuna mambo mawili. La kwanza wa viongozi ni watu ambao wanapenda sana PR. Umeelewa? Yaani hawatekelezi majukumu yao ya msingi.
kwa nyakati.
Unajua kuna kazi za msingi zinafanyika wanasema nje ya, yani nje ya kamera.
Nje ya muda, nje ya kamera.
Yaani zile kazi za msingi za uendeshaji wa vilabu. Yaani kamera haipo.
Hazionekani mbele huku.
Lakini hawa wanajaribu kufanya zile za kwenye kamera ndio zionekane ndio muhimu kuliko hizi kazi za msingi ambazo zinafanyika bila presence ya kamera.
Ziko nyuma.
Sio, unaona point yangu?
Umenikumbusha jambo moja, utasikia yule amefanyia nini sasa club, kumbe ni kwa sababu hawaoni akionekana kwenye TV au hawamuoni Instagram. Yaani mtu ambaye yuko chini haonekani,
Ndio kama Msola huyo sasa. Sababu hawamuoni kwenye picha huku
Hawamuoni kwenye picha.
aende airport afanye nini.
akipiga piga picha na wachezaji akifanya nini wanamuona afanye kazi Yanga. Ndio wanakuambia huyu jipu si nini, ndio hiyo tunazozungumza.
Umeelewa? Cha pili ni wachezaji loko hawapewi thamani.
Kweli hiyo nalo neno loko
Umeelewa? Wachezaji loko hawathaminiwi.
wanachukulia poa.
Wanachukulia poa.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.